Kwa ujumla moto huu tunausadiki kwamba inawezekana ulianza muda ule ambao umeme ulirudi, kwa sababu mpaka asubuhi hali ilikuwa ni shwari, lakini ile pindi mimi natoka nyumbani kwangu muda wa saa 1 kasoro robo ndio nafika barabarani nikakutana na huyu mwenzangu akikimbia, ndio hapo tukaona moshi. Tulivyoona moshi tukagundua kwamba kuna jambo, kwa sababu hii ni karakana ya kakaangu anaitwa Vincent. Kwa hiyo tukajaribu kuja kuangalia nini cha kufanya, lakini baada ya kufika eneo la tukio kwa ujumla tulikuta moto ni mkubwa sana. Moto ni mkubwa sana. Tukajaribu kuwapigia fire kikosi cha uzimamoto. Kwa kweli kikosi cha uzimamoto nao walijitahidi kadri ya uwezo wao kuwahi, kwa sababu nakumbuka simu ya mwisho nilivyopiga hawakuchukua zaidi ya nusu saa, walikuwa wameshafika. Ila kutokana na hali halisi ya hii karakana kuungua, si inaanguka? Ikianguka ndo ikasababisha nyumba ile kupata moto na nyumba hii kupata moto. Ila kwa kweli kikosi cha zimamoto wametusaidia sana. Pia kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kushauri na mojaribu kuwashauri watu, hata hawa ndugu zetu wa TANESCO wakiwepo, wajaribu kutembelea hawa watu wenye hizi karakana. Taratibu zao kidogo za kuunganisha umeme zinakuwa sio nzuri.
Nimepata taarifa za kuunguliwa na vitu nikiwa kazini, na utaratibu wa kuamka asubuhi saa 12 naenda kazini. Muda natoka sikuona tatizo lolote, lakini nimepigiwa simu niko kazini, huku kwenu mnakoishi kuna moto. Hivyo nilikimbia na kuja kuangalia, lakini nimefika kwenye eneo la tukio, kwa kweli niliishiwa nguvu, kwa sababu mahali palipoungua nadhani ndio kwenye main point kwenye chumba changu. Nilichofanikiwa kuokoa ni vyeti vyangu tu, cheti cha form 4, cheti cha form 5 na cheti cha chuo, lakini vitu vyote vingine vimeungua. Kulikuwa na TV, sofa, sabufa, kitanda, gesi na vyombo. Na nadhani kwa tathmini inaweza kufika kama 600,000 vile vitu vyote vilivyoungua ndani.
Mnamo saa 1:03 tumepokea taarifa ya wito wa moto Ngaramtoni ya chini. Tuliofika hapa moto tumeukuta ulikuwa mkubwa sana. Kilichokuwa kinawaka ni mbao, inaonekana ile ni karakana ambao watu kuna kampuni mbili tatu wanafanya kazi ya kuchonga mbao mbalimbali. Lakini pia hiyo karakana inatumika kuhifadhi mbao. Na kwa bahati mbaya au nzuri, kama mlivyoona nyuma kuna gereji, upande wa kushoto kuna nyumba, vyumba vya watu wanaishi, upande wa kulia kuna nyumba ya watu wanaishi. Mbele huku kuna frame za maduka. Inasemekana moto umeanza saa 12:40. Unaweza kaona tumepigiwa simu saa 1:03, takriban dakika 23 24, kitu ambacho kimsingi imekuwa ni changamoto, manake wamegundua moto ukiwa mkubwa. Na kwa bahati mbaya baada ya kufika tukaendelea kupambana na moto. Tunashukuru Mungu tumeudhibiti vizuri usisambae katika majengo mengine. Kwa tukaacha katika mbao tukazidi kupunguza. Changamoto kubwa tuliyokutana nayo ni upungufu wa maji. Kwa ikatulazimu tuende kuomba maji, kwenda kujaza maji. Bahati mbaya ilikuwa ni asubuhi sana, kwa hydrant nyingi maji hapa ni ya mgao kama mnavyofahamu. Kwa hydrant nyingi zikawa hazina maji. Tukawasiliana na mamlaka za maji, kwa maana mkurugenzi wa mamlaka ya maji Arusha, tunamshukuru pia ametusaidia kutupa boza yao ili iweze kutusaidia kuzima moto hapa. Kwa sisi gari zetu zimekuja gari zote mbili, tunazo gari mbili hapa mjini. Tumepambana na moto, tumefanikiwa kuuzima. Kilicho cha bahati mbaya ni kwamba hatujafanikiwa kujua chanzo mpaka sasa, kwa sababu walioona mashuhuda wengi hawapo, wengi wamepata madhara, na kama mlivyoona madhara yao ni ya kawaida, kwa maana mshtuko tu, hamna aliyeumia, hamna aliyedhurika, zaidi tu ya kupata mshtuko, kwa wamekuwa na hofu, wameondoka eneo la tukio. Na kama mnavyofahamu hapa pana karakana, palipaswa kuwa na mlinzi, na tunaambiwa kulikuwa na mlinzi. Huyo mlinzi ameondoka, ambaye angekuwa ndo mtu wa kwanza kutusaidia kutupa taarifa. Na taarifa niliyopewa ni kwamba baada ya tukio kutoka, wamemtafuta mwenye nyumba, ndo wamempigia simu badala ya kupiga zimamoto. Kwa nafikiri aidha walikuwa hawana mawasiliano na zimamoto. Ni vizuri mtu akiliona tukio apige simu 114, na tunamshukuru Mungu tumewahi, tumetumia dakika 20. Unaweza ukaona umbali una kilomita 40 kutoka ofisini mpaka hapa, lakini tumetumia dakika 20. Tumefika hapa saa 1:23. Kwa unaweza ukaona tumewahi tukio na tumeudhibiti vizuri. Mpaka sasa hivi tumeudhibiti kabisa, kilichobaki ni cooling ndogo ambazo Tunaenda kuongeza maji kwa sababu yamekatika, tunaenda kuongeza maji ili wakirudi sasa waweze kuondoa hatari yoyote. Naomba niwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha, zimamoto ni watu rafiki. Ukitupigia simu kwa wakati, nasi tutafika kwa wakati. Bahati mbaya sana watu wanasubiri moto mpaka uwe mkubwa, na nilichokigundua wao walikuwa wanapambana nao moto kabla. Ni vizuri ukishaona moto tupigie simu 114 utupe taarifa, sisi tutakuja. Wakati tunakuja unaendelea kupambana na moto kuliko kaanza kupambana na moto mwenyewe. Ukishakuwa mkubwa sio rahisi kuweza kuudhibiti, inakuwa ngumu sana kudhibiti, kwa sababu pia vifaa wanavyokuwa navyo ni vidogo. Sisi tunakuja na vifaa ambavyo madhubuti, na tukiudhibiti moto katika hatua za awali ukiwa hujasambaa sana, tunatumia maji kidogo. Lakini hapo unaweza kaona kilichokuwa kinawaka kwanza ni mbao. Wote tunafahamu mbao zinawaka kwa haraka. Kwa moto kawa mkubwa kwa haraka, ndio maana ikawa ngumu sana kuweza kuuzima kwa wakati. Na zilikuwa takriban mbao 1800. Unaweza kaona mbao 1800 ziko kwenye eneo moja, lote linawaka. Tunachomshukuru Mungu kwamba hizi nyumba ingawa ukuta umeanguka, lakini ni salama, hakuna aliyezurika. Na kikubwa kingine ambacho ningewasihi wananchi, ni vizuri wakahifadhi vitu ambavyo vinaendana na jengo lenyewe. Watu wamehifadhi humo bia, imekuwa kama store, lakini ni makazi ya mtu analala. Hayo maeneo yanakuwa havina ving'amua moto, na wangekuwa na king'amua moto mapema tungeweza kujua kwamba moto umewaka. Na wanaweka wana contaminate vitu, yani wanachanganya vitu ambavyo havistahili viwepo katika eneo husika, kwa sababu ukisikia wanasema ni kitu kimeripuka, hatujui ni kitu gani kimeripuka, na mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea ili labda tuweze kubaini chanzo cha moto kilikuwa ni nini, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujabaini chanzo. Majengo ambayo yamezurika na moto ni mawili, vyumba 12 ndio vimeathirika kabisa kwa sababu na ukuta umebomoka, lakini tumeokoa vyumba 17 kwa sababu nyumba zilizokuwepo ziko kama nilivyoeleza, ziko nyumba tatu ukiachilia gereji. Gereji tumeidhibiti na moto haujafika kwenye gereji. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ingeshika gereji, kuna magari mabovu, kuna magari mazima ambayo yangeweza kupata moto, lakini pia tumeokoa hizi frame zote. Kwa kilichoathirika ni vyumba 12 tu ndio vimeathirika kati ya vyumba karibu 40 ambavyo vipo eneo hili.